Mambo vipi? Mimi naitwa Evans Lameck kutoka Fitnessempiretz, vifaa vya mazoezi. Tunadili na uuzaji wa vifaa vya mazoezi pia na vitu vingine vingi ambavyo vinahusu mazoezi. Leo nitaka tuzungumze kitu kimoja kidogo sana ila chenye maana kubwa sana, utumiaji wa suppliments. Wengi wanatumia supplement bila kufahamu juu ya elimu au kile ambacho wanakikazania au wanakitazamia kwenye miili yao. Siku zote tunatarajia unapotumia supplement lazima zilete mabadiliko kwenye mwili. Swali ni kwamba unafahamu aina za supplement ambazo unatakiwa kutumia kutokana na mazoezi ambayo unayafanya? Je, supplement unatakiwa kutumia kwa muda gani? Supplement zipi ambazo zina nguvu zaidi kwenye kukusapoti wewe kufanya mazoezi mengi ukiwa gym? Supplement zipi ambazo zinakusapoti wewe kugain weight ambayo unaitaka? Supplement zipi ambazo zinakufanya wewe au zinakusaidia wewe katika weight loss program? Kuna supplement za aina tatu lazima uelewe. Kumbuka usio unatumia supplement as unatumia tu supplement, lazima ujue unatumia supplement ya aina gani na ina manufaa yapi katika mwili. Kuna supplement za aina tatu. Ya kwanza ni pre-workout. Pre-workout ni aina ya supplement ambayo unaitumia kabla ya mazoezi, nusu saa au saa moja kabla ya mazoezi. Hiyo ni pre-workout. Kuna intra workout, ni supplement ambayo unaitumia ukiwa gym au sehemu ya mazoezi. Hiyo supplement huwa inakusupport na kukupa nguvu kuvuka yale malengo ambayo unayatazamia. Inawezekana unataka kukimbia labda kilomita kadhaa, ila pia unapotumia hiyo intra inakufanya wewe unaweza kufikia kila ambacho umekitazamia. Ya tatu ni post workout supplement. Supplement ambayo hutumika baada ya mazoezi, nusu saa au lisali moja baada ya mazoezi au hata wakati wa kulala. Kwa hiyo lazima ujue hizo aina tatu za supplement. Ya kwanza kuna pre-workout supplement, ya pili ni intra, ya tatu ni post. Hizo ni aina tatu. Haya yote unayapata kutoka Fitnessempiretz. Mimi naitwa Evans Lameck. Same time, same place. Ciao.